Mtiga Abdalla, moja kati ya mastoryteller wakubwa sana kibongobongo, alikuwa akipatikana Wasafi Media na alikuwa akifanya kipindi cha The Storybook, kipindi ambacho kilikuwa kikitoa simulizi tofauti tofauti za kusisimua sana, na ni moja kati ya vipindi ambavyo kidigitali vilijipatia umaarufu mkubwa sana. Huyu ni moja kati ya watangazaji ambao mwanzoni mwa mwaka 2020 aliondoka Wasafi na hakuna ambaye alifahamu Mtiga Abdalla ameenda kituo gani cha TV au radio kuweza kuendelea kufanya kazi. Moja kati ya mastoryteller ambao walizua gumzo kubwa kibongobongo kutokana na namna ya usimuliaji wake pamoja na masimulizi ambayo alikuwa akiyasimulia, na yeye ametangaza rasmi sasa hivi kwamba yuko EFM Tanzania, na amesanua hili kupitia ukurasa wake wa Instagram unaofahamika kama Mtiga Abdalla, na ameweka pale kwenye biography yake work at EFM Tanzania. Hii ikiwa inamaanisha kwamba anafanya kazi sasa hivi pia na Majizo. Huyu anakuwa ni mtangazaji wa pili wa Wasafi Media kuweza kuondoka kwenye media hiyo na kwenda EFM. Alikuwa Jonijo ambaye wamemtangaza rasmi, lakini Mtiga pia ambaye anaonekana yeye aliondoka mwanzoni kabisa mwa mwaka 2020 na sasa hivi ametangaza kwamba yuko EFM. Atakuwa na kipindi gani? Endelea kukaa hapa karibu na SamMisago, nitakuhabarisha mengi zaidi. Shuhudia mwenyewe kutokea kwenye ukurasa wake wa Instagram hili hapa.